Maadhimisho ya siku ya upanzi wa miti nchini yafanyika Isiolo. Ikiwa ni siku ya maadhimisho ya upanzi wa miti nchini hapa kaunti ya Isiolo, hafla hiyo imefanyika katika shule ya wenye ulemavu wa kusikia yani School for the Deaf iliyoko eneo la Chechelesi. Hafla hiyo imeongozwa na kamishna wa gatuzi la Isiolo Bwana Geoffrey Omoding. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Bwana Omoding amesema kwamba kaunti ya Isiolo inatarajiwa kupandwa miche 10,000 huku ikitarajiwa kufikia mwaka 2032 kupandwe miche bilioni 15 kote nchini.
Sisi tunaomba kila familia panda miti hata kama ni tano. Vile tumepanda leo hapa, leo katika hii kaunti yetu tunatarajia kupanda miche 10,000. Leo hapa tunapanda 2,000. Haya, our catchment ingine ambayo iko hapa upande ya Gambela 3,000. Then kuna kwa prison tunapanda ingine karibu 1,000. Karibu NRT wanapanda. Kuna hapa Ngaremara pia wanapanda. So it's around 10,000 trees. Na nchi tunataka by 2032 tutakuwa tumepanda 15 billion trees. Tukipanda 15 billion maisha yetu itakuwa mzuri.
Hata hivyo, kamishna huyo ametoa wito kwa wakazi wa Isiolo kuepuka kuvuka mito ambayo imefurika ili kuzuia maafa zaidi kutokea na kutoa agizo kwa walimu wakuu wa shule za msingi na wasimamizi wa shule za upili kutathmini hali ya vyoo ambavyo vimeharibiwa na mafuriko kabla ya shule kufunguliwa mnamo tarehe 13 wiki ijayo.
Nataka tuangalie mambo ya vyoo sana. Kuna wakati vyoo zina collapse na watoto wanaenda kwa vyoo, then ina collapse, inaumiza ama inaua watu kwa upande hiyo. So the principals and the head teachers and the management ya hizo mashule wafanye juu chini kuhakikisha kwamba usalama ya watoto wetu imekuwa mbele. Zile wakati watoto wataingia, kama kutanyesha, watu wasivuke ile mito ama kucross mahali maji iko. Afadhali ukae hata ulale nje mpaka hiyo maji yateremke. Tusiingie kwa sababu maji yakiteremka inabeba mawe, visiki, kwa hiyo hujui nini inabeba huko chini. Kwa hivyo tuogope maji. Maji ni hatari sana.
Hayo yakijiri, Bwana Joseph Mbugua ambaye ni mhifadhi wa misitu kaunti ya Isiolo, yani County Forest Conservator, amesema kwamba kiwango cha misitu kaunti ya Isiolo ni asilimia 5.6 na kiwango cha miti ni asilimia 6.7, lakini wakazi na washikadau wakiweka juhudi za kupanda miti nyingi, viwango hivyo vitaongezeka.
Hii shida zote mnaona tuko nazo ya hali ya anga ni kwa ajili ya ubadilifu wa tabia nchi. Na miti ni muhimu sana. Kwa vile miti inatusaidia kupunguza hewa na miti inatusaidia kuishi na hiyo ubadilifu ya tabia nchi, ndio tuweze kuishi nayo. So asante sana kwa siku hii, vile mmejitokeza, na tutaendelea kama Isiolo. Forest tree cover yetu iko chini kidogo na tree cover. Tuko at 5.6 forest cover na 6.7 tree cover. Lakini vile tumejitokeza, tukiendelea hivyo tutaiongeza mpaka tufike ile kiwango tunatakikana.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na maafisa wa misitu, maafisa wa polisi, maafisa wa mamlaka ya Mto Ewaso Ng'iro yani Ewaso Ng'iro North Development Authority na wanafunzi wa chuo cha mafunzo ya matibabu Isiolo KMTC. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.